Wapendwa wana familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Habari njema ya furaha kuu kwa watu wote. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Luka sura ya 2 mstari wa 10. Katika waraka wa Baba Mtakatifu Francis uitwao Furaha ya Injili, tunaambiwa kuwa furaha ya Injili huijaza mioyo ya maisha ya watu wanaokutana na Kristo. Wale wanaokubali zawadi ya wokovu wanawekwa huru kutoka utumwa wa dhambi, mateso, huzuni na upweke. Evangelium Gaudium namba 1, yani furaha ya Injili namba 1. Nabii Isaya alisema, jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu. Isaya sura ya 52 mstari wa 7 hadi wa 8. Kuhubiri ni njia ya kwanza ya kanisa ya huduma ya ujio wa ufalme katika maisha ya mtu binafsi na katika maisha ya jumuiya. Kuhubiri kunaanza na neno, neno ambalo hupeleka taarifa, na taarifa huleta ufahamu au elimu, na elimu huondoa ujinga au hofu. Matokeo yake ni matendo ya haki yenye kuzaa amani na furaha. Kwa vile rushwa ni adui wa haki, amani na furaha hujeruhiwa au kupotea kabisa, na matokeo yake ni vurugu au vita ambavyo husababisha mauaji yenye kuleta huzuni. Hivyo basi, tunaalikwa kuwa wajumbe wa habari njema ya haki iletayo amani na furaha na kutenda mema kwa wokovu wetu hapa duniani na baadaye kwa maisha ya huko mbinguni. Kutenda mema ni pamoja na kumuona Yesu katika maskini, kumuona Yesu katika wagonjwa, kumuona Yesu katika wale wanaonyanyaswa na wale walio pembezoni. Inaonekana kuwa ni kawaida wakati wa Christmas kuwatembelea wafungwa, kuwatembelea wagonjwa na maskini na yatima na kuwapa zawadi kama chakula, mavazi, fedha na vitu vingine vya muhimu. Mambo kama hayo ni kutangaza habari njema. Mfungwa anapotembelewa na kupewa zawadi, atajisikia yuko huru hata kama yuko ndani. Anaonja ule upendo. Haonekani kama yeye ni muovu, yeye ni jambazi, yeye ni mwizi. Lakini pamoja na hayo yote, akiona watu wanamtembelea, atakapotoka huko gerezani atakuwa amebadilika sana. Ameonja kwamba pamoja na kwamba amefungwa, bado kuna watu waliomtembelea. Maana yake ni kama alikuwa huru, aliweza kuonana na watu ambao wako huru na wamekuja kumuona. Furaha Hivyo basi matendo hayo mema yaletayo amani na furaha kwa wahitaji yasiishie tu wakati wa Christmas, bali yawe endelevu, kwani ndiyo alama ya Ukristo wa kweli. Kama Christmas hii ulimtembelea au utamtembelea mgonjwa au utamtembelea mfungwa au yatima na kumpa zawadi, matendo hayo yasiishie wakati wa Christmas tu, bali yawe endelevu, sababu ndio Ukristo wa kweli. Tunawapelekea habari njema ya wokovu. Furaha ya kweli inapatikana katika kuwasaidia maskini na wahitaji wenye shida. Tajiri mmoja alipeleka wheelchairs, hivi viti kwa ajili ya walemavu wa miguu, kama baskeli fulani wananyonga kwa mikono. Walikuwa ni 200 hao watoto, kawapelekea wheelchairs 200. Baada ya kuwakabidhi, alipokuwa anaondoka, mtoto mmoja alimshika miguu yake. Yule tajiri akamuuliza, kwa nini unanishika miguu? Au kuna kitu kingine unahitaji? Yule mtoto akajibu akasema, hapana, hakuna kingine ninachohitaji, ila nimekushika miguu, nataka nikutazame vema uso wako ili niweze kukukumbuka tutakapokutana tena kule mbinguni, ili niweze kukushukuru zaidi. Yule tajiri alifurahi toka moyoni mwake, alionja ile furaha ya kutoa zawadi kwa maskini. Tujifunze kutoka kwa huyu tajiri, kuwasaidia maskini kunatuletea furaha ya ndani kabisa. Maana katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Luka sura ya 2 mstari wa 11. Kuzaliwa kwa Yesu ni habari njema, lakini iligubikwa na utata na uchungu. Mahusiano ya Maria na Yosefu yalikuwa hatarini, sababu alionekana kuwa na mimba kabla ya Yosefu hajamjua. Macho ya watu na maneno yao wakati ule yalimtesa sana Yosefu na Maria. Hata Yosefu alitaka kutoroka, malaika akamrudisha akamwambia, usiogope Yosefu, kwa sababu mimba ya Bikira Maria ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hebu jaribu kufikiri hata sasa hivi, kwa mfano wewe una mchumba wako, hamjakutana kabisa, lakini unaposikia kwamba ni mjamzito, sidhani kama utaendelea na mpango huo. Na je, msichana atajisikiaje akitambua mchumba wake anafahamu kwamba ana mimba ambayo sio ya huyo mchumba wake? Macho na maneno ya watu yameleta mateso makubwa sana kwa Yosefu na Maria. Lakini Maria alitunza mimba mpaka akamzaa mtoto Yesu. Hata sasa katika jamii zetu wapo akina Maria, pengine na hata akina Josefu. Wapo wasichana wanaobeba mimba zenye utata, wanaobeba mimba zenye mateso mengi. Labda wapo waliobakwa, Labda wengine wamelazimishwa kutoa mimba. Tuwaombee kwa Mungu kupitia Mama Bikira Maria, hao wote wenye mimba zenye changamoto waweze kuwa na ujasiri wa kuzitunza mpaka wazae watoto. Hapa niseme tu wazi kwamba baadhi ya wanaume ni ndio sababu ya wasichana kutoa au kuharibu mimba. Tena huwa pengine wanawasaidia kabisa, chukua hela hii nenda ukatoe. Hilo ni jambo baya. Kila mtoto anayezaliwa anazaliwa kwa ajili ya watu wengi, si kwa ajili ya wazazi tu. Kama alivyozaliwa Yesu, atazaliwa mtoto kwa ajili yenu. Tuepuke tabia na matendo mabaya ya kuzuia au kutoa mimba. Kama mimi mama yangu angetoa mimba ambayo ni mimi, maana yake nisingalikuwepo. Kwa vile pengine sijui, nisingejua pia. Kama mtu ukitolewa kabla hujazaliwa utajuaje? Lakini basi nadhani tunatambua ubaya wa kutoa mimba. Kuzuia mimba inaruhusiwa, lakini kwa njia ya asili, kwa njia ya asili, sio kwa kutumia vidonge, sijui vitanzi na njia nyinginezo ambazo kwa kweli ni kama kuua mimba. Tutumie njia ya asili. Najua kabisa pengine ni jambo gumu sana, ni jambo gumu sana. Tena watu wengine wananitazama hapa na wananiambia, wewe baba, wewe hujui unachosema. Najua ni ngumu sana. Na niwaambie wanaume wenzangu, ndio chanzo cha matatizo yote karibu. Uvumilivu pengine unakuwa mgumu sana kwa wanaume. Na hivyo tunawasababishia dada zetu, tunawasababishia mama zetu waingie katika hatari ya kuzuia mimba kwa njia zisizo za asili, na matokeo yake kuna madhara wanayoyapata wengine kwa ajili ya afya zao kutokana na matumizi ya hivyo vidhibiti mimba. Pamoja na kuzuia mimba na kutoa mimba, matendo mabaya sana ya kuwatupa watoto. Mtu umemzaa kabisa mtoto unamtupa. Bwana mmoja alikuwa anaendesha gari, amekuta mfuko wa rambo huko barabarani, kidogo au kanyage, akakwepa. Alipokwepa akasimamisha gari, kurudi kuangalia mfuko ule, kulikuwa na mtoto mdogo kabisa ametupwa. Maana yake huyu aliyemtupa alitaka amemtupa barabarani kusudi akanyagwe na ionekane kwamba amepata ajali mtoto yule. Hayo ni matendo mabaya sana. Lakini unaweza ukazaa mtoto hujamtupa barabarani au porini, lakini unamtelekeza tu. Yaani unamtelekeza tu mtoto. Yaani ni sawa sawa na kumtupa. Ni sawa sawa na kumtupa. Wapo akina dada, akina mama, nazaa mtoto Alafu pengine anatoroka kabisa, anaweza akamwacha. Kina baba wapo wanawakimbia wake zao au wachumba wao baada ya kuzaa mtoto, kukimbia majukumu. Hiyo ni tabia mbaya, ni sawa sana kuua tu. Sasa unapomtelekeza mtoto yule, maka asipopata mahitaji yake ya lazima, huyu atakufa, maana yake umemuua wewe. Yesu alitunzwa pamoja na mazingira magumu ya kuzaliwa pangoni. Yosefu na Maria walimtunza mtoto Yesu, akakua, akaongezeka katika kimo na hekima. Wapo wanaozaa watoto na bila kuwalea. Tusikimbie wajibu wa kuwalea watoto kwa kuwapa mahitaji yao ya lazima, chakula, mavazi na malazi. Lakini pia tuwape watoto wetu elimu ya dini na maadili. Tuwafundishe dini yetu, wajue vizuri, wawe na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu. Lakini tuwafundishe watoto wetu maadili, waweze kuwa na uhusiano mzuri na binadamu wenzao wanaoishi nao. Pamoja na hayo, tuwape watoto haki ya elimu. Tuwape watoto haki ya elimu, waweze kuelewa ulimwengu huu wanaoishi ukoje. Na tena tuwalinde watoto. Tuwalinde watoto na balaa ya ushoga. Tuwalinde watoto na balaa ya usagaji. Tuwalinde watoto na mimba za utotoni. Tuwalinde watoto na ndoa za utotoni. Tuwalinde watoto na ajira za watoto. Tuwalinde watoto wasibakwe na matendo mengine maovu yanayohatarisha maisha yao. Tuwalinde hao watoto. Pamoja na kuwalinda watoto katika mambo hayo hatarishi, lakini tuwalinde watoto ili waweze kutimiza ndoto zao, malengo yao ya baadaye waweze kuyafikia. Tusipowalinda wanaweza wakaharibiwa malengo na mipango yao ya maisha ya baadaye. Nilitolea mfano kwamba mimi mama yangu alinilinda na msichana mmoja ambaye alikuwa ananifuatafuata sana. Mimi nilipokuwa kwenye miaka 19, 20 hivi niko seminari, nimeanza masomo ya seminari. Nikirudi likizo nyumbani, kuna msichana mmoja mzuri kweli kweli alikuwa ananifuata nyumbani, anakuja kunitembelea. Basi kaenda likizo ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa mama kaona huyu dada huyu huyu mwanangu anataka kuwa padre. Sasa huyu anavyomfuatafuata huyu namna hii atamharibia malengo yake huyu. Basi nimekwenda likizo moja hivi nyumbani. Yule dada kama kawaida yake kaja bwana kunitembelea. Mama alipomuona kabla hajafika hapo, hata kabla hajaingia ndani, akamwambia we marufuku, rudi hapa hapo, geuza, rudi ulikotoka. Wewe unakuja kufanya nini hapa? Kila mtoto wangu anaporudi likizo, wewe unakuja kumtembelea. Maana ni mbona mimi huji kunitembelea mtoto wangu akienda shuleni, mbona huji kunitembelea? Yaani mtoto wangu akirudi tu, wewe ndio unakuja kumtembelea, maana yake nini? Dada yule ikabidi aondoke na hakuja tena nyumbani. Mama amenilinda, amenilinda. Kwa sababu asingenilinda yule dada, kwa kweli hakika ningemposa mimi. Hakika ningemposa na lengo langu la kuwa padre lisingefikiwa. Lisingefikiwa. Kwa hiyo tuwalinde watoto pia kwa ajili ya malengo yao ya baadaye, watu wasiwavurugie hapo katikati. Watu wasiwavurugie. Yaani kama unaona mtoto wako ana lengo kabisa zuri, yaani umlinde ili watu wasimvurugie hapo katikati.
Mwisho, tunapokaribia kumaliza mwaka, ni nafasi pia nzuri ya kutathmini yaliyopita yamepitaje, lakini yajayo nayo yatakuja kujaje. Usipopanga vitu unakuta unapelekwa tu kama bendera inafuata upepo. Tutafakari mipango ya mbele na kujiwekea maazimio mapya. Zimebaki siku chache, siku 5 6, tunaanza mwaka mpya. Umejipangaje katika mwaka mpya? Umetathmini kasoro zilizojitokeza mwaka huu kuzirekebisha ili mwakani upate mafanikio makubwa zaidi? Kijana mmoja alijiwekea malengo kuwa ndani ya miaka 3 afunge ndoa ya Kikatoliki, ndani ya miaka 3 awe na mgahawa wa kuuza chakula, ndani ya miaka 3 awe ameshanunua pikipiki. Matokeo yake ndani ya miaka 3 alikuwa na watoto wawili bila kufunga ndoa. Halafu ule mgahawa aliopanga atakuwa nao hakuwa nao. Alipanga kununua pikipiki, hakufaulu kununua pikipiki. Alikwama wapi? Mpango bila matendo ni bure. Unaweza kuwa na mipango mingi mizuri mizuri, lakini usipotekeleza, you are wasting your time, unapoteza muda bure. Kumbe ni vizuri ujiwekee maazimio na uyafanyie kazi kwa kuwa na nidhamu ya maisha. Ujipangie kabisa mikakati katika maazimio yako ili ufikie malengo yale uliyojipangia. Halafu utaona kweli maisha yanakwenda vizuri. Ninawatakia amani na furaha tele kwa sikukuu hii ya Noeli. Tumsifu Yesu Kristo.